Ulipokusaini mkataba wa kujenga hukuomba maelekezo ya kwamba inajengaje?
Okay, sikumbuki tarehe, alikuja DMO na matechnician akina Kamwela wale. Wakawa wamechora tu kamchoro tu kwa nani? Kwa kalamu. Wakanikabidhi. Na tulikuja nao hapa kupima, wakapima msingi wao wenyewe. Ndio kuja kuanza kujenga. Lakini mchoro kama mchoro.
Kwa hiyo wao ndio walikupimia ili uanze kuchimba.
Ndio. Na DMO alikuwepo.
DMO alikuwepo na engineer nani?
Ndio.
Technician.
Technician Kamwela.
Kamwela bado yupo?
Yupo. Yupo.
Hivi kwa nini mnafanya vitu vya kienyeji kwenye fedha za serikali? Eh? Kwa nini mnafanya vitu vya kienyeji kwenye fedha za serikali? Hivi mtu anajisikia tu kuchora kutoka kichwani, anajipimia tu hivi. Haya. Upana panatakiwa 1400, kuna 1100. Mnafanyaje? Mnarekebishaje? Standard zipo, michoro ipo. Kwani hamtumii michoro? Jengo lile mmesema kwamba ni kwa sababu limeanza kitambo. Limeanza na nguvu za wananchi, japokuwa na yenyewe sio excuse, kwa sababu nguvu za wananchi bado ni fedha za umma. Nguvu za wananchi wakitaka kuanza watakuwa waongozwe, wapewe mchoro, waambiwe wajengeje, full stop. Hakuna excuse ya kwamba nguvu za wananchi, nguvu za wananchi. Hapana, nguvu za wananchi ni fedha za umma hizo. Haya, mmemaliza jengo hili. Hili limeanza kujengwa hili. Hamna ramani. Kwa nini hakuna ramani? Sasa upana, urefu, vyote vimekashibu kadogo. Hata kwa upande kule pia ukienda kupima, kote kote utaona kwenyewe bado kidogo. Mnafanyaje? Mnarekebishaje? DMO alikuja DMO gani? Baba, alikuja DMO gani?
Naam. Yule sasa simtambui jina.
Yule mwanamama ndio aliyekuja hapa.
Ndio.
Kweli mnashindwa kujua michoro ya majengo yetu kweli jamani?
Maboma ni ya zamani labda.
Hili ni boma hili.
Ah, okay.
Choo kipya.
Engineer.
Choo kipya. Alafu hicho kichaka cha kujifichia maboma ya zamani sio kichaka, mnaonekana, yani hamjajificha. Yaani kujifichia kwa maboma ya zamani sio kichaka, mnaonekana. Ndio nawaambia mnaonekana. Haya, hiyo la zamani, hii ni ya zamani, hii kati ni mpya hii. Yaani mtu anakuja anajitolea kutafutia na anajenga choo cha nyumbani kwake. Sasa hapa mpange mniambie mnafanyaje hapa kumiti vile vigezo vinavyotakiwa. Jamani. Tiles zimepungua. Mtaalamu wangu amepima hapo. Tiles zilizopokelewa tiles 90 na box 92. Zimepimwa pale, amepima mtaalamu anasema kwamba tiles zilikuwa zilizotumika hapo palipofanyiwa kazi ni tiles 51. Tiles 51. Sasa toa mahesabu hapo, 92 toa 51 zabaki ngapi? Box 41 hazipo. Hizi zitafuteni zirudi zimalize ujenzi. Jamani, tunaona mkurugenzi? Tiles 41 zirudi zije hapa zimalize ujenzi. Na kwa hapa niambieni wape muda gani ili niweze kuja kutazama, kuja kuona yani pamekamilika. Muda gani mtamaliza? Fundi.
Naam.
Mtamaliza muda gani?
Ndani ya mwezi huu.
Ndani ya mwezi huu. Mwezi huu wa 12.
Ndio.
Mkataba wako unasema mpaka lini?
Ya, mkataba uliisha.
Haujaongezewa mkataba.
Sijaongeza.
Uliisha lini?
Umeisha Agosti.
Kazi ya mkataba ni ya nani? Kazi ya kuongeza mkataba ni ya nani?
Ya kwangu madam, mpaka nikishapata barua kutoka kwa injinia ya kuniongeza muda wa kazi, mimi naandaa mkataba.
Kwa nini haujafanya? Kwa hiyo amezembea nani? Amezembea engineer.
Sijapata barua.
Wewe mkataba unao hauna wa hao?
Kule ofisini utakuwepo kwa sababu wakati wana
Kama unakuwepo, kwa nini usimshtue engineer kwamba mkataba hujaisha? Kwa mkataba umeisha. Sasa toka mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, 12, miezi mitano yuko out. Hana mkataba, hana kitu chochote. Au mpaka nani mkaguzi ahoji ndio mfanyie kazi. Haya, mmempa extension ya muda gani kuanzia mwezi August? Maana hapa tunapuyanga, tunakwenda tu. Hata hatuelewi kwamba tunataka tumalize kazi yetu lini wala nini. Sasa usimamizi wa mradi wa namna hii sio sawa sawa jamani, sio sawa sawa. Waoneni huruma wananchi ambao wanatoka mbali huku, nyinyi mnaona palivyo mbali. Kwa hiyo leo hii nitaongea na watumishi, lakini tutajumuisha kesho. Sawa? Kwa hiyo tunapokwenda kuongea na watumishi pale, mje mniambie hapa mnamaliza lini hapa? Mnamaliza lini?
Ili nije mniambie tarehe ambayo mnamaliza, nije kuwatazama hapa. Tiles zimeshazinunua, zimeshawekwa. Na rectification za hapa sio mtazifanyaje, mtaniambia pamoja na engineer, mtashauriana mje mniambie mnafanya kitu gani. Sawa?
Sawa.
Lakini usimamizi wa mikataba, usimamizi wa miradi, procurement hutaki kukaa ndani, unataka kuzunguka na staff wako. Staff wako ulimtuma hapa, alikuja? Ulisema kwamba ulimtuma msaidizi wako.
Nilimtuma kijana.
Alikuja hapa?
Kwa sababu tulikuwa tumepanga na internal audit itakuja kufanya ukaguzi wa vifaa.
Alikuja?
Internal alikuja sikupata.
Sio internal auditor wako kwako, alikuja hapa? Kwa sababu angekuwa amekuja angeweza hata kujua kwamba mkataba umeisha haupo. Angeweza kujua kwamba issuing ya vifaa haijafuata utaratibu. Msikae ofisini, tokeni tusaidie kufuatilia hizi. Siku hizi serikali inatoa fedha nyingi sana za miradi. Tukikaa kule ndani bila kufuatilia itakuwa changamoto. Basi hata kukaa kule ofisini, pitia hata document kwamba kule Mtima mkataba wake umeisha. Haya, twendeni.